Ni matumaini yangu ubuheri wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha kwanza cha yasemavyo magazeti, na nitakayekupitisha katika kurasa mbalimbali za magazeti yaliyotufikia studio. Jina langu ni Warda Rupenza. Mezani kwangu nina gazeti Mwananchi Tanzania, ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kusahau ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kwa kuanza na gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa, masharti ya machinga ni kuhusu agizo la Samia, watoa matakwa yao wakitafuta ufumbuzi. Ma-RC ma-DC waanza harakati na TRA waeleza kuhusu vitambulisho. Habari hii kwa undani unaipata katika kurasa wa pili na watatu. Boazi Kingai kizimbani kesi ya Mbowe, kutoa ushahidi upande wa Jamhuri na maofisa JWTZ, kampuni za simu wamo. Habari hii utaipata ukurasa wa 5. Changamoto zinavyowasubiri mawaziri wapya. Habari hii inapatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Na huo ndio muonekano wa gazeti Mwananchi katika kurasa za leo, katika kurasa zake za mbele. Na aliweka kando na kamata gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa iliyopewa uzito, Samia ataka ufanisi na gharama nafuu sensa. Habari hii kiundani inapatikana ukurasa wa 2. Na katika habari picha, Rais Samia Suluhu Hassan akibonyeza kitufe kuzindua mpango wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma jana. Habari nyingine, ununuzi wa mahindi kuanza na tani 90,000 mikoa 9. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. BOT yasema uchumi utaendelea kuimarika bara na Zanzibar. Habari hii kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 3. Na huo ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za mbele. Naliweka pembeni na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika kurasa za mbele ni zaidi ya sensa, hakuna kitakachoachwa na lengo ni kuwa na mipango halisi kwa maendeleo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 kiundani zaidi. Kauli za IGP Sirro zaibua Chadema. Habari hii unaipata kiundani katika ukurasa wa 2. Serikali yaanza kununua mahindi. Habari hii unaipata ukurasa wa 3. Na huo ndio muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa mbele siku hii ya leo. Na naweka kando na kamata gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa, Simba yasema mziki wetu mnene, washinda tena na waahidi show ya kibabe, Mazembe yaja na booster zote. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 2. Kaseke Bangala wapewa kazi, rekodi 3 kuibeba Yanga. Mgao wa mkwanja mabingwa Ulaya. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 19. Ishu ya Gomez iko hivi. Na huo ndio muonekano wa gazeti Mwanaspoti katika siku hii ya leo katika kurasa zake za mbele. Hivyo basi inanipa wasaa wa kugeukia ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanaspoti ambapo ni mahususi kwa michezo na burudani. Mmoja bingwa Chelsea, Man United na Man City, Liverpool EPL. Habari hiyo inanipeleka moja kwa moja kukamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Rivers United yaitisha Yanga kufia Nigeria. Huo ni ukurasa wake wa mwisho gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo katika kurasa za nyuma zinasema TP Mazembe yataja 23 kuivaa Simba. Yanga kuifuta Rivers United Ijumaa. Messi mguu sawa Ulaya na PSG. Habari hii unaipata ukurasa wa 22. Na katika habari hiyo inanipeleka moja kwa moja kukamata gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma ambapo zimesheheni habari za michezo na burudani. Rekodi 3 tumaini jipya Yanga Jumapili. UEFA leo Jumatano Septemba 15, Inter Milan akimenyana na Real Madrid saa 4 usiku. Habari hiyo ya UEFA katika gazeti la Mwananchi katika habari zake za nyuma zinanitamatishia kipengele cha yasemavyo Magazeti. Ulikuwa nami Warda Lupenza na Jahara inafuata.